Welcome back to the program. This is still Good Morning Kenya. Entertainment Thursday is what we are having for you this Thursday morning. Na tunaendelea na the conversations in studio, this Thursday morning. We now want to shift just from music to something a bit different. I'm so sure we are all familiar with the person that is Padi, David Omondi, aka Padi. I even got your ID names.
Serious? Wewe ni mzuru. What up, what up, what up? Is your boy Padi Wubbon ndani ya chumbani yake Padi Chize la moto leo hii ni ku KBC Channel 1.
Ukali, ukali, ukali.
Well done. Na Majesty Doreen. Toka hapa.
Unajua na feel attacked because I'm actually from that part of the country.
Why?
Na feel kama unani attack.
Ebu ndumbu.
Eh, iko.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
All right. I just want us to get to this conversation. Tutakuja kwa knowing Padi a bit tukimalizia, but let's focus on this peace print. I mean, it's the election period, the election season. Tunaona watu wengi wakikuja, particularly kwanza artists, just trying to preach the message of peace. No one wants us to go back to where we were 2007, 2008. Na pia ukiona watu wengi wanaongea about peace, peace is the fact that we don't want to go back to where we were. But just from the onset, Peace Print ilianzia wapi? Concept, idea behind this?
Peace Print ni kitu tu sisi wote tuko familiar nayo. We all want peace. We've all experienced peace and we've all also experienced the opposite of it. So siwezi nikasema I invented peace.
Clearly not.
But there's this lady mwenye namtambua sana. She's called Doreen tu kama wewe. I don't know what's with the Doreens.
Na amani.
Na amani.
Tu anapenda amani.
Yes, Doreen called me, alikuwa anataka niende nika MC kwa an event yenye walikuwa na, they had a launch and tukiongeongea we were like, I think we can do better than just a one day thing. We can do zaidi ya this, so why can't we just do peace? And instead of just us just talking about peace, let's have something to symbolize kabisa yenye itakuwa patched kwa akili ya watu kila mahali penye watu wanaenda. And we thought about us walking and we were like, we want to do a peace walk. And the meaning of peace print inamaanisha pali popote penye unatoka, kila mtu toka kule anatoka kama ameacha kama kuko peaceful. Na ukienda huko kwingine wacha pia kukiwa peace, kukiwa na peace, kukiwa na amani. So that means nyayo yako kule unatoka kama ni white, fika hapo acha kama pia ni white. You understand? That's the meaning of peace print, because most of us, you see, sisi huchochwa. Hakuna mtu yote mwenye ikifika time ya election, trust you me, peace huharibika just out of kuchochwa.
Hapo tu ndio all of a sudden we now realize we are coming from different tribes.
That's the thing. And all these people, utapata mtu ametoka kama ametandika kitanda yake, ameacha pillow saba, nane. Anajua vizuri he or she is coming back kulala kwa hiyo kitanda. Understand?
Yeah.
Lakini anakuja kwako na anaacha kama ameacha kama umechoma kwa mwenzako, huyu mwingine anakuja anachoma kwako, yeye anaenda atalala vizuri. You understand? So that's the meaning. It's not just about ya mwananchi wa kawaida. You're talking about peace. About peace to the politicians, to our religious leaders.
Leaders.
How we are talking about peace pia kwa the NGOs, my companies, because all of us tutakuwa affected.
True.
Sio tu ati ghettos peke yake vile watu wanafikiria. All of us tuko affected. That's the thing.
All right. So basically, I mean, just borrowing from what unasema, clearly it's just message of peace across board. So pia ukiangalia from the fact that you wanted to do this, is it also simply because of what happened in this country back then, and we are just few months to the elections, and you feel the need of, by the way, given my position, even in society, because you're influential, in your capacity. So looking at that, is it part of also what informed you, like, given my position, let me go out there, let me use my status to preach this message of peace?
Doreen, I want to tell you something. Before even meeting Doreen, nilikuwa approached. Sikuwahi kujua kwamba mtu anaweza kutaka niingie kwa position ya politician wote kwa hii country.
Oh, unajua unakuja tu na comedy.
But Yes.
And people, kuna watu walikaa tu mahali wakaangalia wakasema, "Oh, this guy ako na following hii kiwango, ako na this amount of influence, na watu fulani hivi wako naye. I think this guy ana fit kukuwa candidate wa hii area." People came to me and people are offering good money for me nikuwe MCA.
To vie for? Oh, wow.
Yes, I'm telling you that. And for me, nilifeel, sio kwa ubaya, it's not just about money, but si nachukia politics ama nachukia mwanasiasa, but it's not my thing. I think I can lead better from a genuine position, from a genuine point. Why?
That's like from a neutral.
Yes. After election ya the previous yenye kulikuwa na post election violence, I was actually affected. Na in that, the indirect, I had my guardian mwenye alikuwa my uncle, alikuwa na travel to Kisumu and alikuwa na lazima pitie Nakuru, na alikuwa anatumia this vans, hizi ma Nissans. Walishukishwa na gari yenye ilikuwa mbele yao, watu walikuwa wanakuwa chopped, wengine wanauliwa. You understand? I don't like kwamba naongelea vitu kama hizi, but ni reality.
That's what happened.
It happened. It happened. And ningemlose inamaanisha pia singekuwa na guardian, and by then bado ndio nilikuwa nimemaliza tu high school and bado nilikuwa young huku nje. Na sio hiyo peke yake, I had a number of people wenye nili happen kukua kwa an NGO yenye ilikuwa inaongelea about hizo mambo za post election violence. After I saw watu wenye walikuwa raped, watu wenye waliuliwa, wengine walikuwa na very very deep scars all the way to mpaka akili and emotionally ungeona watu wengi Yes, I saw it.
And this ulikuwa unaona with your naked eyes.
I saw it. I saw it. And actually, not just seeing it, I felt it. I felt it. Na inani haunt mpaka saa hizi. It's funny, Doreen, kwamba we have a number of people in this country wenye ako very influential, very influential. Kwa YouTube, I'm lucky, and not just lucky, kwamba niko na 250 plus thousand of followers. TikTok, the same. Instagram, hivyo hivyo. But I see a lot of people wenye wako na high influence. And I don't see these people talking about peace. I don't see these people trying kuongelesha mwanasiasa vi direct. I don't see these people hata wakiongelesha Mkenya direct. I see people coming, sio kwa ubaya, hata hapa utagundua ever since hii joto ya election ianze, I can bet I'm the first person kukuja hapa kama msanii kuongea peace. Nadanganya?
Peace, peace, yes. Other things, not quite, but peace, yes.
Yes, I don't know why. I don't know why. And reason why we're doing this is not about me. It's not about me. I'm a very simple guy. But influence yenye naweza nikakuwa nayo, if I can talk to up to 1 million people na wakubali, na just the jokes, the comedies yenye nafanya, I think if I can talk about, if I can speak out roho yangu in terms of peace na kila kitu, I think this is the right time. I'm calling upon all the artists, all these big, big companies. We have companies kama gani? For instance, a company kama EPZ. Kukikuwa na noma, you can imagine thousands and thousands of people wenye wanafanya kazi pale. Companies kama kina Bidco, all these You understand?
Ideally, jobs will be lost.
Yes, hata these matatus, the akina Ubers and whatever, hao watu wote, kila mtu atakuwa affected. Our kids will be affected. Elections zinafanyika katikati, kuna ka break, alafu ndio watoto wanarudi shule, na hata kama kuna break, watoto wetu wako manyumbani. You understand? A lot inafanyika.
Okay, so clearly it's important to have peace in that respect and even beyond.
Very.
Now, umeongelea kuhusu wasanii and since it's Entertainment Thursday, let's just stick there a bit. Na tunasemanga art, usanii ama yeah, usanii ni kioo cha jamii. Na pia tuna understand the kind of influence that artists have. And you've talked about the fact that maybe you could have been the first one here sitting on this set that is talking about peace even as we gear up towards election. But looking at the kind of influence that artists have, and you are one among them, why would you, in your perspective, what would you say is the fact that maybe they do not go out there to talk about peace? Because again, tuna wengine wakikuwa approached, wanaimba mpaka kwa rallies, wanatunga nyimbo. But hii aspect ingine, which is really very much important, we don't really see so much of that.
Let me tell you, Doreen.
We all know, ukiona barabara ni kubwa alafu kingine kembamba, unapitia gani?
What hiyo ndogo?
Fuata hiyo ndogo. Everybody's going. Saizi nakwambia hakuna MCA wowote, hata wenye sasa wameingia kwa independent wako na kangoma kenye wametungiwa.
Msanii kuna amekaa tu akaandika.
Wasanii wameconcentrate on these people. Sawa, we are suffering, but we can suffer zaidi kama kuna amani. It will be worse, you understand? And another thing is, kuna kale ka life kenye msanii amejiweka. Unapata sometimes hata huwezi maintain mpaka unaangalia zile za wacha niingie kwa hii siasa. Truth be told ni kwamba at some point unapata we don't have that watu wako na hiyo power ya love than the love but than the watu wako na love ya power than the power of love. Sijui kama unaelewa.
I get it.
Yes. So you see wasanii wengi hata ukiangalia saizi wako kwa debe.
It's opposite.
Umefika tuka 100,000 subscribers. Da, your feet.
In fact, sasa tunasema this is the election whereby we are seeing entertainers vying for elective positions in various seats.
Yes. Na ni wengi na sio mbaya, sijakataa.
Kama mtu ameitwa, ameitwa.
Kama umeitwa umeitwa. Kuna wasanii wengi wenye tumeona wameingia pale na wametulead vizuri. Usanii haimaanishi kwamba ati sasa huwezi lead, huwezi kuwa mbunge mzuri, ama huwezi kuwa MCA mzuri, ama huwezi kuwa president mzuri. We've seen kuna presidents wengi. For information, do you know hata president wa Ukraine at some point alikuwa stand-up comedian?
Kwa artist.
That's the thing. So it doesn't mean kwamba you can't lead. You can lead. But let us also consider before you go kule mbele, angalia zile vitu ndogo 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 ndogo. For me nasema hivi, no peace, no election. Kama kuna election, kama umeinsist on election na hakuna amani, that I'll call that thing another thing.
Peace precedes everything. Hakuna haja hiyo election.
Hata kama itafanyika, I won't call it election. Hiyo ni violence ama kitu ingine. So it's high time. I respect the other people wenye wamekuwa wakijaribu kuongelea about peace, but I still don't feel like we're doing enough. Kuna watu wameingia hapo for hustle. Kuna watu wameingia tu hapo, mtu atembee kutoka hapa mpaka pale, alafu aseme zile za "Oh, now we want people watusaidie na vitu kama hizo." We really want this, and that's the reason why you see personally, it's a sacrifice. It is a sacrifice. It is a sacrifice. There has to be a way, and I'll do something that is abnormal. Na nitaifanya. I'm doing it.
Utaifanya.
That walk.
If you have the will, they say it's if you have the will, then there's a way.
Yes.
Unasema yes, kuna some things that are being done, and just like when we began this conversation, we talked about the truth, and we cannot just shy away from that fact. It is a fact, it happened, and we always keep going back there so that we can see what we can do differently, isn't it? Na unasema yes, some things are being done, but not enough. I understand there's a work that's going to be happening on the 6th, but before we get to that, ni nini yenye haifanywi enough?
Not enough.
Ama in your perspective, what can we do to make it enough, so to speak? Because it's not enough to just keep talking about it. Tunafaa to make some practical steps.
I see people wanapanda malori and they go out there na speakers and they talk. It worked ages back, but sidhani kama inaingia ile kwa roho ya mtu kabisa.
So sasa tunafaa kufanya more than talk,
If we can do the same same thing yenye mwanasiasa anafanya, then I think tutakuwa equal.
which is
Mwanasiasa anaenda door to door
kuomba kura.
kuomba kura. What are we doing about peace? What are we doing? Just us tukitoka na caravan ama tukitembea kutoka hapa mpaka mahali pale is not enough. We want to involve Kenyans and we want to display Kenyans. There is a hashtag yenye saizi inazunguka inaitwa #MyPeacePrint na #PeacePrint. Actually, it's #PeacePrint and then my peace print. The hashtag ni we want millions and millions of Kenyans. Chukua simu yako, weka mbele yako, ongea. Okay? And then just post it na useme, uandike hapo #PeacePrint. Only that. We want Kenyans wako involved. We want to this because you want peace. But what are you doing about it? You understand? Haujafanya kitu yote about it. You understand? The hashtag za mwanasiasa saizi wowote kwa hii country, wowote mpaka MCA, I'm telling you, zimepita hashtag za peace. We are in a country yenye tumekaa very comfortable, tunapigana na Uganda kwa Twitter. Very comfortable.
We are in a country yenye kiberiti inaweza trend, yet peace haijai trend. I'm living in a country yenye avocado inaweza trend. Padi akiongea ugali anaweza trend haraka sana. But I'm saying this, sio mbaya, but we don't have those avocados without peace. We don't have hata Padi. Why should I come kwa club ni kuje kuentertain nikijua vizuri hata I'll feel safe kutoka kwako mpaka hapo? You understand?
Yeah.
That is why nimejicommit from saa hizi mpaka after election, anything yenye nitakuwa naweka kwa channels zangu will be peace related. Will be peace related. And si ati kwa sababu na force watu na hiyo, but ni kwa sababu I just want to urge people also wasaidie, unaelewa? Yes, and that's the reason why I'm targeting entertainers. I'm targeting entertainers. You understand?
Why entertainers? We all need this space.
It's because we have influence. Na entertainers wanajua vizuri how powerful.
Okay. Because of the influence they have and what they can do with their influence.
Yes. Look at what they're doing kwa politics.
Yeah. Yeah.
Look at what they're doing kwa politics. Right now, ukienda kwa kampeni yoyote, an artist ndiye amewaka. Hata hiyo podium yenye unaona nani nani na nani anasimama, ni an artist ako behind it. That song unaisikia ikiimbwa hapo, an artist, the producer an artist, the suit artist, the designs na kila kitu of everything, including those cars wenye anaendesha, artist, podiums and everything, artist. We are influential. These guys wanakuja after us, you understand? That's the reason I say peace has to be the first horse. Na nasema kama naangalia kamera. Peace has to be the first horse. Hizo horses zingine zinakuja nyuma. This has to be the first horse.
After peace has been established.
Yes.
All right. Why Nairobi to Nakuru?
Why Nairobi to Nakuru?
This is actually the Peace Print you're now talking about.
Yes.
Yeah.
6th of this month.
This is this weekend? Or on Monday?
Yes. On Wednesday.
Oh, it's on Wednesday.
Wednesday.
Kwani leo tuko date? Or today is second. All right.
Yes. Yes. Oh, is it really? No.
It's actually Monday. I'm the one who's right.
It's on Monday.
It's on Monday, yeah.
It's on Monday.
Yeah.
It's on Monday. Yes, it's on Monday.
Yeah.
Yes. The 6th of this month tunaenda Nakuru. Tunatoka hapa tukienda Nakuru. Okay? Tunaenda mdogo mdogo. Na si ati tunatoka kutoka hapa tu mara moja vru mpaka Nakuru. Okay? We're going, tutakuwa tuna mingle na watu, tutakuwa tuna dine na watu, tukikunywa na watu, tukitembea na watu, and we will be walking with the podium ya mwananchi. Imebrandiwa mwenye nchi. Wewe ni mwenye nchi. And we are also going to be live kwa Facebook, Instagram, YouTube na TikTok for 8 hours. So we will be working a minimum of 8 hours, okay, per day. Pali tutalala bado hatujui.
Ni kujitolea.
Vile tutakula bado hatujui. I'm saying the truth. Ukweli usemwe.
Yeah.
But we have people wenye tayari wamekubali kuwalk na sisi.
Okay.
Okay? And people like, we have Traces of Hope, we have Doc Auto, au pia wamejitolea kutembea na sisi, and we have other people, we have like Kailan Tours and Travel and Tours. Wamekubali kutembea na sisi. And we're still calling upon Kenyans waweze kutembea na sisi. And it's not just a walk.
How can they do that, by the way?
Number one, we want you wakati tunatembea, ingia tu kwa mtandao.
Okay.
See what we're doing, share, allow Kenyans to understand kwamba kuna watu wamesacrifice. That's the first thing.
All right.
Ingia #PeacePrint. Ingia kama pia unaweza uka shoot, okay? And then number two, also you can contribute to us. Kuna we have a till yenye pia you can contribute to us, because the contribution is not just about us kutembea mpaka kule. I'm sure hiyo inaweza ikakuwa sorted.
Can you mention the till as we wind down?
The till is 97777 147, and also pia tuko na a direct WhatsApp number yenye pia iko.
Do you have it? Okay.
The direct WhatsApp number is 0777 322 001.
Okay.
Yes.
I'm so sure they can be able to get you via those platforms and the numbers, and they can be able to be part of this initiative, Peace Print.
Exactly. Yes. Yeah. Peace Print.
All right. A good place to end this conversation, Padi.
Whoa.
All right, I have been speaking to David Omondi, aka Padi, of course, talking to us about the initiative Peace Print and what they are doing, at least, just for the country to understand that it is indeed a time to ensure at all cost we maintain Peace. We are not yet done with Good Morning Kenya. Still a lot in store for you after this short breather. Stay with us.
Good. Good?
Yes.